Soka ya Yanga kupitia kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano amzungumzia Bwana Hassani Bumbuli ambaye ametamba mara baada ya kuweza kumtambulisha kocha mpya. Amzungumzia kocha wa makipa ambaye ameweza kuweza kujiunga na kikosi hicho, huku akieleza baadhi ya mambo ikiwemo masuala ya kimkataba, lakini pia kuhusiana na nafasi ya baadhi ya wachezaji ambao wameshaanza kuweza kuzungumzwa kwamba huenda wakakosa nafasi mara baada ya ujio wa kocha huyo mpya, mara baada ya Razak Siwa kuweza kutia timu katika mitaa Twiga na Jangwani pale. Sasa mambo yamekuwa yakizungumzwa au vitu vimekuwa ni vingi vinazungumzwa mara baada ya ujio wa kocha huyo. Tamsikia hapa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa timu Hassani Bumbuli akieleza sasa kwamba je, kile ambacho tunakisikia kwamba pia huenda kuna mtu akaondoka ili kuweza kupisha nafasi, kwa sababu inaonekana kwamba hatakuwa chaguo la kwanza la kocha. Yote hayo utayafahamu. Karibu sana. Kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, wewe ni mgeni, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, lakini kwa wewe ndugu yangu ambaye ni mwenyeji na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, basi nikwambie asante na big up sana, kwa sababu bado zipo nyingine nyingi ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha hapa kwenye mwendelezo wa taarifa hizo. Tupo kwenye siku 21 za maombolezo, tukiwa tunaomboleza kufuatia kifo cha hayati Dr. JPM aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kazi alitusisitiza kwamba lazima tuchape kazi, na tunafanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kuweza kumwenzi na kuyaenzi yale ambayo alikuwa akiyaelekeza. Sasa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Hassani Bumbuli ameweza kuweza kutolewa ufafanuzi juu ya masuala kadhaa ambayo yanazungumzwa, ikiwemo swala la Metacha Mnata pamoja na Farouk Shikalo, na hii ni kufuatia ujio wa kocha mpya ambaye ameweza kuweza kutambulishwa katika kikosi hicho, ama ameanza kibarua katika timu hiyo ya Yanga. Lakini pia masuala mengine yakiwemo masuala ya kandarasi na mambo mengine mengi tu ambayo Hassani Bumbuli anaweza kuweza kuyazungumza hapa ama ameweza kuweza kuyaeleza. Hassani Bumbuli, hebu labda ungethibitisha tu kwamba kuhusiana na mambo haya yakoje na kipi ambacho kinaendelea.
Ni kweli tumemtambulisha Razak Siwa ambaye anarejea Yanga kwa mara kama ya nne hivi baada ya kuwa naye tangu 2006, akaondoka akarudi, akaondoka akarudi, amerudi tena. Kwa sasa hivi mkataba wake ni wa muda mfupi kama ambavyo unakwenda na mkataba wa huyu kocha ambaye tuko naye Juma Mwambusi kwa kipindi hiki, na mkataba huu una vipengele vya kuliongeza baada ya kuwa tumemaliza msimu. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda naye katika kipindi hiki cha mpito mpaka mwisho wa msimu atakapokuja kocha mwalimu, atakuja kocha mwingine ambaye pia tukishakamilishana naye tutamtangaza, alafu baada ya hapo tutaona tunahuisha vipi mikataba ya hawa waliopo, kama tunaendelea nao katika msimu unaokuja au kutakuwa kuna mambo mengine. Lakini Razak Siwa amekuja kujiunga nasi kipindi hiki cha interim kumaliza msimu, na tuna matumaini kwamba tutaongeza mkataba huo baada ya msimu huu kuisha ili tuende naye katika misimu inayofuata.
Nimekunukuu hapo Hassan, unasema hii ni mara ya nne kocha Razak Siwa anarejea kwenye kikosi cha Jangwani, amekuwa akija na kuondoka. Nini hasa ambacho kinamfanya anakuja na kuondoka, na nini mmekiona kwake na sio makocha wa hapa nchini Tanzania?
Mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Kwa hiyo hata wewe hapo unaweza ukaingia leo, umeingia hapo, unaweza ukatoka ukarudi ulikokuwa, ukarudi tena sehemu nyingine ulikokuwa. Ni katika kutafuta maisha. Kwa hiyo alikuwepo wakati tuko na Mwalimu Chamangwana, baadaye akaondoka akarudi akiwa na Sam Timbe, tukachukua ubingwa wa Afrika Mashariki, akaondoka. Wakati mwingine ni green pasture, anaitwa sehemu nyingine, anaona ni kuzuri zaidi, anaondoka. Ndio hivyo. Kwa hiyo alirudi tena tukiwa na Ernie Brandts, tukafanya vizuri tu, lakini baadaye pia akapata dili nyingine akaondoka. Kwa hiyo ni hivyo kwamba kwa hapa Tanzania wengi wako engaged na timu zao, kama ambavyo unakumbuka mliwahi kuripoti hapo kwamba Tunamhitaji Mfaume Asumani, golikipa wetu wa zamani, lakini baadaye tumekuja kuona kwamba ana engagement na timu yake ya Dodoma Jiji, kwa hiyo tukaamua kumwacha aendelee na majukumu yake na sisi tutafute mwingine, ndio tumempata huyu. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo mnaweza mkachagua watu alafu baadaye mtu kutoka sehemu nyingine, sio kwamba wa ndani hawapo, ila pengine wana majukumu yao mengi.
Ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Hassani Bumbuli ambaye umemsikia hapo akieleza baadhi ya mambo na kile ambacho kimeweza kuweza kufanyika na kwa namna ambavyo wameweza kuweza kufanya uamuzi wa kumleta kocha huyo, na ameeleza pia ni mara ya nne sasa ameweza kuweza kurejea, lakini nafikiri ni mtu mzuri kwa sababu kama wameona anafaa kuweza kurejea tena, maanake ni kwamba alifanyaga kazi nzuri ambayo iliweza kuweza kuonekana, na kipindi hiki wameweza kuweza kuhitaji huduma yake, wamemuita tena, amejiunga na timu na sasa hivi anaendeleza sasa pale ambapo alikuwa ameishia au alipokuwa amefika Yanga kipindi wako na Vladimir Niyonkur ambaye ndiye alikuwa kocha wa makipa, na Yanga wameona kwamba kuna uhitaji huo, na sasa hivi unajua kila mtu anajaribu kuweza kupambana. Ukiangalia kwa upande wa Simba wanafanya hivyo, lakini pia ukiangalia hata kwa upande wa timu nyingine ikiwemo Mtibwa na wenyewe wamekuwa wakipambana hivyo. Kwa hiyo kila timu sasa hivi inapambana kuweza kuboresha benchi la ufundi ili kuweza kujipanga vizuri au kuwa na timu nzuri, kwa sababu mashindano ambayo wanayashiriki hakuna ambaye anatamani kuacha kuchukua taji au kuweza kutoa ubingwa. Yanga wana imani kwamba msimu huu lazima wafanikishe adhma yao kama ambavyo wamekuwa wakieleza mara kwa mara kwa mara kwamba msimu huu lazima watoe ubingwa wa ligi kuu na mashindano mengine yote ambayo wanashiriki. Kwa hiyo hizi ndizo harakati zenyewe ambazo zinaendelea kwa hivi sasa. Big up sana kwa Gary Fasi Makoye kwa kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia big up sana kwa Lima Biba photograph kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, lakini pia big up sana kwa Abdillahi Abdalla, see you, endelea kuweza kutufuatilia, lakini pia big up sana kwa Abdalla Maulidi, haya, big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi. Nikukumbusha tu ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti nyingine nyingi tu mbalimbali ambazo tunaendelea kuweza kuzichapisha. Wewe jiunge tu rahisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo muonyeshe upendo rafiki yako au mtu mwingine ambaye niko karibu yako. Lengo ni moja, kila mmoja kuweza kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Navuta pumzi kidogo, alafu baadaye tena kwenye taarifa zitakazofuata.
Kwani shida nini?
Wape salamu.